Tunaenda ujumbe wangu au ujumbe wa leo ni kwamba amini Mungu katika magumu unayopitia, naye atakusaidia. Amini Mungu katika magumu unayopitia, naye atakusaidia. Wapendwa, Mungu wetu ni mwaminifu sana, na Mungu wetu anatupenda sana, na Mungu wetu anatujali sana. Unapoisoma Biblia hii, kuna wakati ambapo Mungu mwenyewe anasema kwamba hapendi kuwatesa wanadamu. Hapendi kuwatesa wanadamu. Lakini katika safari ya wokovu kuna watu ambao wanapitia magumu. Bwana asifiwe. Kuna watu wanapitia magumu, mambo sio sawa. Bwana asifiwe. Yawezekana ni kwenye familia, yawezekana ni kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, yawezekana ni kwa, yani, ni kuna mambo ambayo unatamani kwenye maisha yako kama mtoto wa Mungu, lakini bado hayajatimia. Bwana asifiwe. Kuna mambo ungetaka yafanyike kwenye maisha yako labda kwa wakati fulani, lakini umeona siku zinaenda tu, siku zinasogea. Wakati mwingine unaingia kanisani, mtumishi wa Bwana anatamka baraka, anatamka mambo, wengine wanatendewa, kwako haitendeki. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amina.
Wengine wanafanyiwa, lakini wewe bado. Mpaka wakati mwingine unajiuliza maswali, kwa nini mimi bado? Inafika wakati unajiuliza maswali, je, bado nimeokoka ama nimemwacha Mungu? Wakati mwingine unajiuliza maswali, Mungu uko wapi? Nimesikia habari zako, wewe unaokoa, wewe unaponya. Nikisoma Biblia nakuta kuna wakati ulikutana na kipofu Bartimayo, akiwa kipofu alipokuita Yesu akamfungua macho akaona. Nasoma Biblia hiyo kitabu cha Marko 5:25, kuna mwanamke mmoja alitokwa na damu miaka 12. Yesu alipokutana akagusa pindo la vazi lako ukamponya. Yesu, mbona mimi bado? Na mimi Bwana ninakuamini. Na Yesu nimeokoka, mimi ni mtoto wako, why haifanyiki kwangu? Mtu huyu anajiuliza maswali. Ni mtoto wa Mungu anajiuliza maswali. Nimehangaika, sina kazi, nimehangaika, najaribu biashara, ninafeli. Nikifungua hii nakuta ninafeli, nikijaribu hii nafeli. Wakati mwingine hata nimekopa ili nifanye hii biashara nianzishe, lakini nakuta ninafeli, nakuta nafunga. Lakini Yesu ni bado nakupenda. Bado Yesu wewe nimeokoka, bado nakuamini, lakini mambo ni magumu. Mambo hayaendi. Unang'ang'ana watoto wasome, watoto wasome. Unatafuta ada mpaka yani inafika wakati ambapo unajiuliza maswali, kwani mimi kweli nilizaa hawa watoto? Najiuliza maswali, mimi nilizaa? Yesu uko wapi? Yesu uko wapi? Ambao ulitenda miujiza, ulitenda na kina Musa, Elia, walio ukatenda, Elisha ukatenda. Yesu, unajiuliza maswali, Yesu uko wapi? Ni mtu anajiuliza maswali. Ameokoka, ni mambo hayako sawa. Ako kwenye ibada anatumikia Mungu, mambo hayako sawa. Anafika mahali mpaka anakata tamaa. Au Yesu niache wokovu, kama wokovu ndio huu, niache wokovu. Inawezekana ni kwenye huduma yako. Haleluya. Unang'ang'ana kabisa kwenye huduma yako, hausongi. Haleluya. Hausongi. Unajaribu kuimba, wengine wanakuja nyuma yako wanaimba, unaona wameinuliwa, wewe unarudi umebaki pale. Unajaribu kwenye hii huduma yako ya intercessor, wewe ni muombezi, ni muombezi. Unajaribu kuomba, unaomba, inafika wakati mwingine unasikia hata hiyo morning glory sitaenda tena. Sitaombea tena kanisa. Hiyo mchungaji sitamuombea tena. Yaani unakata tamaa. Sasa maana wewe kuna mambo ambayo yako ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo hayako sawa, sio umeanza hata Paulo. Paulo mwenyewe mambo yalikuwa magumu kwake. Paulo anatembea na.
Miujiza, vitambaa vinaponya watu, kivuli chao kinaponya watu, kina Petro hao. Lakini Paulo anamwiba, anamwambia Bwana, naomba uondoe mwiba huu, niondolee mwiba huu. Haleluya.
Amen.
Naomba Bwana uniondolee mwiba huu. Paulo alikuwa amefika mwisho. Imagine anatembea bishop, watu mavazi yao, mavazi yake yanaponya watu, kivuli chake kinaponya watu, akitamka mambo yanafanyika, na ni mtumishi wa Bwana, lakini kwake ana mwiba. Yaani ule mwiba umemsumbua, ule mwiba umemtesa mpaka anamwambia Mungu, naomba uondoe huu mwiba. Haleluya. Lakini Mungu anamwambia hapana, neema yangu inafanya nini? Inakutosha. Neema yangu inakutosha. Songa mbele. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amina.
Mungu hajakuacha. Mungu hajakuacha. Bado anakuona, bado anakujua. Na unachokipitia anakijua. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Na Mungu ana wakati wake. Mungu ana wakati wake. Huwezi kumlazimisha Mungu, huwezi kumlazimisha. Haleluya.
Amen.
Huwezi kumlazimisha Mungu, nataka unifanyie sasa hivi. Hapana. Bwana asifiwe. Mungu ana wakati wake. Wewe mngojee, endelea kumwamini. Wakati mwingine unajipata kwamba umerudi nyuma, umemwacha Yesu. Unajua ikifika wakati mpaka unasema wewe Mungu sio yule nakusikiaga. Yule Mungu sio nakusomaga kwenye Biblia, sio wewe. Eti kuna jambo linakutesa mpaka unamwambia Mungu, sio wewe nakusikia kwenye Biblia. Sio wewe uliyeponya mama fulani, sio wewe. Ni yeye tu aliyefanya. Bado wakati wako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Isaya.
Glory.
Haleluya. Isaya chapter 40, 40, 40. Ile sura 40 mstari wa 27. Sikiliza. Mbona unasema e Yakobo, mbona unanena e Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Haleluya. Yaani inafika mahali mpaka unasema kwamba mbona Mungu hanioni? Haleluya. Mambo yako sawa, njia imefichwa, unatamani umuone kwenye hilo tatizo lako, kwenye hilo hitaji lako, lakini amenyamaza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna wakati mwingine mambo yanafanyika, mtumishi wa Mungu, unaenda unapiga, unaomba, unaomba, Mungu sema na mimi, lakini hasemi. Unafunga hata siku 40 hasemi, amenyamaza kimya. Haleluya. Unafunga siku 21 hasemi, amenyamaza kimya. Lakini bado yeye ni Mungu tu, bado yeye ni Baba tu, bado yeye ni mfalme wa wafalme tu, bado yeye ni mtenda muujiza tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Isije ikafika mahali ukaanza kunung'unika. Isije ikafika mahali ukaanza kunung'unika. Mbona ni mimi tu Mungu? Haleluya. Usio kwa sababu hajafanya wakati ambao unataka wewe, unaanza kunung'unika. Mbona uko hai? Mbona hujafa? Haleluya. Wengine waliopitia shida kama yako walikufa. Haleluya. Wengine walipitia shida kama yako hawapo leo, walishaondoka. Lakini bado huko Mungu amekushikilia, bado unasema umeokoka. Wengine walipitia shida kama yako, walirudi nyuma, wengine ni walevi sasa, wengine ni wakahaba, wengine ni majambazi, wengine wanavuta bangi. Waliokutana na shida kama yako, walishamwacha Yesu. Haleluya. Lakini bado Mungu amekushikilia tu. Yesu anasema wale Baba walionipa sikumpoteza hata mmoja. Haleluya. Hiyo neema uko nayo pamoja na shida unayopitia, ni Mungu amekusimamisha, ni Mungu amekuwezesha, ni Mungu amekusaidia. Haleluya. Endelea kumwamini, maana yeye anakuja kwa wakati ambao yeye mwenyewe anajua, tena wakati unaofaa. Haleluya. Na anapokuja anasababisha unasahau mapito yako yote. Haleluya. Bwana asifiwe. Naamini ya kwamba tukianza kushuhudia hapa, shuhuda zingine, tukianza kushuhudia hapa, utashangaa yale mapito ambayo watu wamepitia na wakavumilia, wakamngojea Mungu Na Mungu akaja hakuwaacha. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Wewe hujapitia yale ambayo Yusufu alipitia. Yusufu mpaka anauzwa Misri. Haleluya. Maanake aliota ndoto tu ya kwamba atakuwa nini? Atatawala. Ndugu zake watamuinamia mpaka baba yake atamuinamia. Ikalete shida. Haleluya. Ikalete shida. Bado Mungu ana mpango mzuri na wewe juu ya maisha yako. Ndio maana unaishi mpaka leo hii. Ndio maana uko hai. Ndio maana anasema na wewe. Bado anakupenda tu. Haleluya.
Amen.
Haujaanza kupitia wewe, Yesu mwenyewe alipitia. Haleluya. Yesu alipitia. Anakamatwa, anapigwa akiwa ni Mungu, anamwaga damu mpaka wanafunzi wanatoroka. Haleluya. Wewe bado kanisa liko pamoja, hawajakutoroka pamoja na yale unayopitia, hawajakutoroka, bado wako na wewe, kanisa bado wako na wewe, bado wanakutia moyo. Yesu alitafuta mtu akutia moyo, hakuona, walihema wote, walisikia. Haleluya. Mpaka Petro ambaye alimwambia nitakufuata kwenda. Haleluya. Kila mara alikuwa atakufuata. Mpaka Yesu akamwambia wewe utanikana mara tatu siku. Haleluya. Wewe utanikana. Petro akamwambia hapana, siwezi kukukana. Petro alimpenda Yesu kabisa. Lakini wakati wa shida yako hata walikuwa marafiki zako wataondoka. Lakini vizuri ukabaki na Yesu. Haleluya. Maana hapo umeokoka. Haleluya. Hiyo shida ambayo unapitia, tatizo unalopitia halitakumaliza. Inawezekana ni kwenye ndoa kuna vita. Haleluya. Hiyo nyumba vurugu imetawala. Mume na mke walali kitanda kimoja. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Walali kitanda kimoja. Mwingine kila mtu na room yake, lakini matajiri wana pesa. Haleluya. Hawana amani, hawana furaha. Shukuru Mungu, weka hata kama hauna mali kama wengine wako nazo, wewe una amani. Haleluya. Wewe una furaha. Haleluya. Wewe una tumaini. Haleluya. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Shukuru Mungu, una tumaini. Akasema mbona njia yangu imefichwa. Haleluya. Kuna mambo alikutana nayo. Haleluya. Unasema mbona Mungu hanioni? Anakuona kabisa, ndio maana hujaondoka. Angekuwa hakuoni, ungekuta ushaondoka. Ungefungua macho ya rohoni tu uone vile ambavyo shetani amekupangia mambo mabaya. Haleluya. Vile amekupangia mambo mabaya ili akuangamize, hakikishe kabisa hautafika kesho, hautafika mwaka ujao. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametuma malaika wake wako pamoja na wewe. Wakati unaona ni kana kwamba unaenda kufika mwisho, Mungu anakutia nguvu tena. Haleluya. Mungu anakutia nguvu tena, anakufanya uone bado uko sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Sema mbona unasema yeye Yakobo, mbona unanena ee Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Je, wewe hukujua, hukusikia yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Haleluya. Mungu wako akili zake wala hazimii, hazichunguziki. Haleluya. Anasema mawazo yake sio kama mawazo yetu. Haleluya. Bado anakuwazia mema. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe unafikiria amekuacha, lakini bado anakuwazia mema.
Amina.
Mawazo yake sio kama ya kwetu. Haleluya. Sema kwamba hachoki, akili zake hazichunguziki wala hazimii Mungu. Haleluya. Sema huwapa nguvu wazimiao. Hey, humwongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Haleluya.
Amen.
Unakaribia huko katika mwondoko wa kuzimia. Haleluya. Atakupa nguvu. Haleluya. Nguvu ulio nayo ni Yesu kakupa. Kama sio Yesu ungekuta ushaondoka. Haleluya.
Hallelujah.
Maana ulifika wakati wa kuzimia. Kuna siku ulilala ukafikiri kesho hautaamka. Yaani ukashangaa kesho yake umeamka. Na siku ulilala ukasema kwamba hata kwenye ibada nitashindwa kwenda. Lakini unashangaa huko kwenye ibada. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Unaanza Kwani hata pasta haoni ile shida ninayopitia? Pasta ni mwanadamu. Mungu anaiona shida yako na anajua wakati wake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Wewe hujapitia yale ambayo Ayubu alipitia. Ayubu alipitia mpaka ndugu zake wakamwambia umemkosea Mungu. Wacha waseme umemkosea Mungu, lakini wewe na Mungu mnajuana. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni pati yako na Mungu. Haleluya. Hiyo ni pati yako na Mungu. Kuna kitu ambacho Mungu anafanya kwenye maisha yako. Mungu anajua mwisho wako. Mungu anajua mahali unapoelekea. Mungu anajua kile ambacho ameweka kwako. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mali ya Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Na kama mtoto wa Mungu, wewe ni wa maana sana mbele za Mungu. Na ili uweze kuwa sawa, lazima Mungu akutengeneze. Haleluya. Na Mungu anakutengeneza kwa kupitia majaribu aina mbalimbali. Haleluya. Ili uweze kusimama tena. Unachokipitia mpendwa, hakitakumaliza, ila kinaenda kukuinua level hadi level nyingine. Haleluya. Kuna siku ambapo utasahau kuna wakati ulikuwa mgonjwa. Haleluya. Kuna siku utasahau kama kuna wakati ulikuwa hauna kazi. Haleluya. Kuna siku utasahau ya kwamba kuna wakati ambapo biashara yako ilienda vibaya. Haleluya. Mpaka watu wakaanza kukucheka, wakakudharau. Kuna siku ambapo wale waliokudharau na kukucheka watakuja kwako na kupiga magoti wakisema tusaidie. Haleluya. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Kuna wakati utamshangaa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hapa kuna, acha nikwambie mpendwa, msikilize Mungu anasema nini. Haleluya. Na umwamini Mungu kama umefundishwa asubuhi. Hilo neno kama kuna situation unayopitia lifanye kuwa ni lako, uliamini ili ifanye kazi kwenye maisha yako, likuondoe kwenye hayo mateso ulioko ndani yake, kwenye hilo jaribu ulioko ndani yake, kwenye hizo hila ulioko ndani yake, liamini hilo likuondoe kwenye hiyo huzuni ulionayo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema neno lake ni amina na kweli hulituma. Haleluya. Ili lifanye mapenzi yake. Haleluya. Sio Temu anaongea leo, sio mchungaji anaongea leo, ni Mungu anaongea na wewe. Yeye anakujua, mimi sikujui. Haleluya. Mimi sijui kile unachopitia mpendwa, sijui. Haleluya. Mimi sijui kama umekata tamaa. Haleluya. Wakati mwingine unaweza kuniangalia ukafikiri labda ninajua, mimi sijui. Mungu ndiye anajua. Mimi ni mjumbe tu, nikuletee ujumbe kwamba Mungu anakuona na anakujua. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Glory.
Hajakuacha, bado anakuona. Unavyowaza wewe si vile ambavyo Mungu anawaza. Mungu anakuwazia ukiwa mtu mkubwa, wewe unawaza ukiwa mtu mdogo. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Glory.
Yaani Mungu anakuwazia mambo mema. Anakuwazia mambo mazuri, lakini wewe unajiwazia mambo mabaya. Haleluya.
Amen.
Mbona? Unajiuliza maswali, mbona? Usiruhusu hali kama hiyo kwenye maisha yako. Maana una Mungu ndani yako. Haleluya. Maana Yesu yuko ndani yako. Haleluya.
Amen.
Usiruhusu mawazo kama hayo yapate nafasi kwenye maisha yako. Mtu ambaye una Mungu ndani yako. Haleluya. Liamini neno. Haleluya. Lisome neno, lifanye sehemu ya maisha yako ili libadilishe historia yako. Haleluya. Wanavyokuita leo si vile watakavyokuita kesho.
Yeah.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Wanavyokuita leo si vile watakuita kesho. Haleluya. Leo wanakuita aidha umetembea kwa sababu ya shida. Yaani umekopa mpaka mtaa wote wanakujua. Haleluya. Mpaka wengine wanakutoroka. Yaani wakati mwingine unatembea ni kama unanuka shida. Haleluya.
Mm.
Lakini kumbuka Mungu ambaye uko naye, kuna siku anaweza kubadilisha historia yako. Watu waliokuwa wanakuita maskini wakakuita tajiri. Haleluya.
Amen.
Waliokuwa wanakuona haufai, wanakuona unafaa. Haleluya. Waliokuwa wanakuona ni kana kwamba maisha yako imefika mwisho, hakuna mahali unaenda, wanakuona unasonga mbele. Haleluya. Wanakuona ukiwa umebarikiwa. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe Haleluya. Wacha kuwaza vile ambavyo dunia inawaza. Haleluya. Wewe waza kama baba yako Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, umefanana na Mungu. Akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaweka kikao, bunge linakaa. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Wanasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Wewe umeumba kwa mfano wa Mungu, unafanana na Mungu. Haleluya. Wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya. Wewe hata kujitabirie mambo mazuri, usijitabirie mambo mabaya. Waza kama Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu, makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Waza kama Mungu. Haleluya. Kuwa na imani ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Kuwa na imani ya kwamba kila ambacho Mungu ameahidi kwenye maisha yako atakifanya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akisema hautakuwa chini utakuwa juu, ndima. Ni kweli kabisa. Hautakuwa chini utakuwa juu. Haleluya. Akisema hautakopa utakopesha, ni ukweli. Ukiamini inakuwa hivyo. Hautakopa utakopesha. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akisema hautakuwa mkia utakuwa kichwa, ni kweli. Hautakuwa mkia utakuwa kichwa ukiamini. Usipoamini inakula kwako.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Usipoamini inakula kwako. Nasema neno lake ni amina na kweli. Haleluya.
Amen.
Unituma nifanye mapenzi yake. Wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu makofi mazuri. Mwamini Mungu mpendwa. Wacha kujiona mtu wa kawaida. Haleluya. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya. Haleluya.
Amen.
Wale ambao hawana Bwana, hata kama ni vijana, watazimia na kuchoka. Haleluya. Lakini wamngojea Bwana watapata nguvu mpya. Haleluya. Ni kweli leo wewe ni dhaifu, lakini ukimwamini Bwana atakupa nguvu mpya. Ni kweli leo wewe hauna kitu, lakini ukimwamini Bwana atakubariki. Ni kweli leo wewe afya yako sio nzuri, lakini ukimwamini Bwana afya yako inakuwa nzuri. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni kweli leo huduma yako iko chini, lakini ukimwamini Bwana huduma yako itakuwa juu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli. Nikwambia hata kama ni kazi unaandikwa mahali, ni kweli huo mshahara wako ni kidogo. Haleluya. Watu wanakuona wewe sio maana hujafikia kiwango chao, lakini ukimwamini Bwana unapanda level hadi level nyingine. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Unapata promotion.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Unapata promotion.
Yes.
Kwa hiyo wewe mtembeo wako ni wa kiungu. Haleluya. Unatembea kama Mungu, unawaza kama Mungu, unafanya kama Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana wewe ni Mungu. Kitabu cha John chapter 10 verse 34. Haleluya.
Amina.
Wana waliojibiwa na neno la Bwana aliwaita kuwa miungu. Haleluya. Psalms 82:6. Haleluya. Sikiliza wewe ni nani? Wacha kutembea kinyonge kinyonge. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hebu tusomee pale hiyo. Ja, nasikiaga vibaya sana wakati ambapo umeokoka lakini bado haujajiamini kama ni mtoto wa Mungu.
Oh, Jehova, Jehova.
Haleluya. Haujajiamini kama ni mtoto wa Mungu.
Jehova Mungu.
Psalms chapter 82 verse 6. Haleluya.
Zaburi 82 verse 6 nasema hivi: mimi nimesema, ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Yeah, haleluya. Wewe ni Mungu. Haleluya. Wewe unaishi kama Mungu, unafanya kama Mungu. Haleluya. Maisha yako ni ya kiungu. Bwana asifiwe. Na mtu ambaye ako na Mungu ndani yake, mtu ambaye anafanana na Mungu, shetani hana uwezo juu ya maisha yake. Ndio maana nasema vijana watachoka, watazimia, wamngojeao Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani kama kwenye mkao wa kumngojea Bwana, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, 4. Bwana asifiwe, twende sambamba kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Mimi nimesikia kukipenda sana hicho kitabu.
Amen.
Ndio maana kisoma hata mara kwa mara. Maana sasa nimetambua kwamba mimi ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. 34 nasema hivi. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema mimi ni miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Haleluya. Ndio maana kwamba neno la Mungu ni amina na kweli. Ikiwa aliwaita miungu, neno lake haliwezi likatanguka, maandiko hayawezi yakatanguka. Haleluya. Maanake ni Bwana alisema, yeye akisema ndio, hakuna mtu anaweza kusema hapana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mpendwa, ifike wakati uanze kuwaza kama Mungu.
Hey.
Haleluya.
Glory.
Utembee kifua mbele kama Mungu. Hauna noti kwa mfuko, lakini wewe una amani, una furaha, umekula, umeshiba, watoto wanasoma, imba haleluya. Maana kuna watu wenye pesa, wana magari, wana majumba, lakini wana kansa, wengine wana TB, wengine wanatembea na mashine ya kupumulia, hawana amani, hawana furaha, ndoa zimeharibika, wana magonjwa ya kutisha, hawali chakula chenye chumvi, hawali chakula chenye mafuta, wamewekwa guarantee, lakini wewe unakula tu na havikuzuru.
Amina.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hata panya ikipikwa utakula tu, haikuzuru. Hata dogia ikipikwa utakula tu. Maana Biblia inasema kwamba alivyovitakasa Mungu huwezi kuvita najisi. Yote alivyoviumba Mungu amevitakasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ifike wakati, unajua tuna shetani anapata nafasi ya kutugonga wakati ambapo hatujajitambua. Haleluya. Wakati hatujajitambua. Maana ukishindwa kujitambua kwamba wewe ni kama Mungu, shetani anachukua hiyo nafasi. Analeta mambo ya kukutesa. Haleluya. Anaweza akapandikisha kahofu ndani yako. Haleluya. Akasema wiki hutapata hata shilingi. Alafu mwenyewe ukaanza kuona kama ni kama Mungu hayuko. Haleluya. Anaweza wamngojea Bwana. Haleluya. Hata katika hilo pito lako mngojee Bwana, endelea kumwamini, maana yeye anakuja kufanya double double. Haleluya. Ayubu alimngojea baada ya kupitia majaribu mengi sana, kila kitu kika collapse kikaisha. Haleluya. Mali ikaisha, watoto wakafa, ngamia, punda wakafa, mpaka ndugu zake akamwambia wewe kichaa. Mke wake akamwambia wewe unasema tu Mungu Mungu, tukana Mungu kufe. Haleluya. Tukana Mungu kufe, unaimba tu Mungu Mungu mpaka lini? Angalia, tulikuwa tunakula nyama kila siku, kuku kila siku, tulikuwa tunaenda honeymoon, tulikuwa tunaishi vile tunataka. Haleluya. Lakini leo hii wewe unasema tu Mungu Mungu, angalia umekuwa mgonjwa, mpaka umeparara, uko karibu na unasema tu tukana Mungu kufe. Bwana asifiwe.
Amina.
Pito aliyokuwa anapitia Ayubu. Haleluya. Naamini ya kwamba hujapitia pito la Ayubu. Haleluya. Ni kidogo tu na unavunjika moyo. Ni kidogo tu na unakata tamaa. Mngojee Bwana. Ayubu alimngojea Bwana. Haleluya. Ayubu alimngojea Bwana. Bwana akaja, hakuchelewa. Akampa double double. Naifurahia Biblia inasema kwamba hata wale watoto wake wa kike aliokuwa nao mwanzo hawakuwa wazuri kama walikuja kupata baadaye. Haleluya. Sikia Biblia inasema kwamba walikuwa ni wazuri. Hao walikuwa ni wazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Sikia Biblia inasema kwamba walikuwa ni wazuri. Unajua walikuwa ni wazuri wa kutisha. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amina, amina.
Unajua mpendwa, Mungu hufanya yale ambayo wanadamu wanaona kwamba hayawezekani. Haleluya. Bwana asifiwe. Na katika safari yetu ya wokovu inahitaji mtu mwenye imani. Haleluya. Mtu mwenye imani, maana mpendwa, ujue kwamba haujatoka hapa, bado uko duniani. Haleluya. Bado uko duniani. Mbinguni ndio utakutana na mambo. Mbinguni utakutana na mambo. Utakutana na kuishiwa. Utakutana na kitu kinaitwa magonjwa, utakutana nacho. Utakutana na kitu kinaitwa homa. Kule ni kurelax, lakini huko hapa duniani utakutana na changamoto ambapo kuna waliotutangulia wanatufundisha. Haleluya. Stefano anahubiri Injili, inafika mahali anapigwa mawe mpaka anakufa. Haleluya. Na ni Injili anahubiri. Haleluya. Ni Injili anahubiri, anapigwa mawe mpaka anakufa. Haleluya. Alikuwa na neema, anasema Mungu usihesabu makosa yao.
Oh God.
Ingekuwa ni wewe leo ungesema huyo mtu apigwe. Ndio Maana mnatoka mpaka sadaka za kupiga maadui. Haleluya. Biblia inasema ombea adui yako. Haleluya. Ombea adui yako ili amjue Mungu, hata wewe ulikuwa adui ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Wakati hujaokoka ulikuwa adui ya Mungu. Ulipokuwa mlevi na kahaba na jambazi. Haleluya. Ulipoenda kwa waganga, unaenda kuabudu vibuyu, Mungu alikasirika. Haleluya. Bwana asifiwe. Ulipokuwa ni mwenye dhambi, wakati ulikuwa haujaokoka, ulikuwa ni adui ya Mungu wa Mungu, lakini Mungu hakukuhesabia hayo makosa. Haleluya. Imagine anakufa msalabani ili wewe uokolewe, ili mimi niokolewe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Na leo unasema Yesu ni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wewe mpendwa, unapowaona wao waombee pia, wanahitaji wokovu. Haleluya. Piga magoti, funga, sali. Haleluya. Mwambie Bwana, hata hawa wanakuhitaji, ndio ni maadui, lakini kwa sababu hawajaokoka, na sio wao, ni shetani aliyeko ndani yao anawatumia. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya. Ni shetani anawatumia, sio wao.
Amen.
Haleluya. Hakuna mtu ambaye anapenda kufanya mabaya. Kuna mtu anapenda kuwa kahaba, kuna mtu anapenda kuwa jambazi, kuna mtu anapenda kuwa mganga, hakuna mtu anapenda kuwa mchawi. Haleluya.
Amen.
Hakuna. Ni shetani tu anatumia watu. Haleluya. Sababu hawajielewi, kukosa kuwa na Yesu, shetani ndio anatawala, ndio anakutumia. Haleluya. Lakini ukiwa na Yesu anakuongoza, anakuwezesha kufanya mambo yaliyo mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na ongea habari za Yesu ambaye anakuwazia mema. Haleluya. Wacha kuwaza vile unavyowaza, ndio. Haleluya. Umejikuta ndio mambo yako sawa, lakini Yesu anakuwazia mema. Haya ni mambo ya muda tu. Haleluya. Haya mambo ni ya muda tu.
Amen.
Haleluya. Hayo mambo hayakupandwa kwako. Haleluya.
Amen.
Yamekuja kuinua imani yako. Haleluya. Yamekuja kusimamisha kwenye imani, ndio maana unapitia na umeokoka, haujarudi nyuma. Yangekuwa ni ya kukuangusha, ungekuta umeshamwacha Yesu, lakini bado uko kanisani unamtumikia Bwana, bado unasema umeokoka. Ni mambo yamekuja kukuinua wewe. Songa mbele, endelea kumwamini Bwana, maanake yeye anakuja kwa wakati unaofaa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu makofi mazuri.
Glory.
Ile kitabu cha Isaya 41. Haleluya.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Wangapi wanampenda Yesu?
Yes.
Haleluya.
Amen.
41, chapter 41 verse 8. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Yaani wewe Mungu anakuita rafiki yake. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tena alikuchagua. Bwana asifiwe.
Amina.
Sisi ni uzao wa Ibrahimu kwa imani. Haleluya. Sema wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Haleluya.
Amen.
Nimekuchagua wala sikukutupa. Haleluya. Alikutoa huko kwenye kichaka cha ulevi, kichaka cha ujambazi, kwenye kichaka kwenye uganga na uchawi, alikutoa huko. Haleluya. Huko uliko umeharibika, alikuchagua. Anasema sikukutupa. Haleluya. Mungu sio kama mwanadamu. Haleluya. Mimi nikiwaza vile nilikuwa mlevi, nalewa chang'aa, natumia dawa za kulevya, nikosa pesa, natumia dawa za Mathare, mchungaji, dawa za vichaa nimeza. Natembea tu udenda unateremka, udenda. Nikienda maji nikilala hapo ndio hivyo, nimelala hapo. Watu wananibeba hapa wanapeleka nyumbani. Nimechafuka, sieleweki. Haleluya. Kiangalia vile Yesu ana huruma, Yesu ana upendo. Ananiambia mwanangu kuja. Hata kama umelewa dawa za kulevya wewe ni wangu tu. Hata kama uko ni kahaba wewe ni wangu tu. Kama uko ni jambazi wewe ni wangu tu. Akanichagua. Haleluya.
Oh, Makara.
Akakuchagua.
Hallelujah.
Hakujali, ingekuwa ni mwanadamu angekuacha. Haleluya. Umeona wengine wanapiga mtu mwingine, mtoto mwingine mpaka anakufa. Wakidai ni mwizi na kweli hakuwa ameiba. Haleluya. Binadamu naye ameiba laptop na kumbe imeibiwa na watu wengine, wanampiga mpaka akakufa mwanadamu. Haleluya. Mtoto hajaiba, amekufa kifo ambacho Sio halali. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanadamu mpendwa, mwanadamu hata akikuchekesha ni leo, kesho anaweza akakuacha. Haleluya. Yesu nimekuchagua wewe. Haleluya. Sikukutupa. Yaani ulipokuwa mchafu kama na jambazi, ulipokuwa ni mtu ambaye kwa waganga na kwa wachawi alikuwa anakuangalia tu, anakuonea huruma. Haleluya. Hakukuacha uangamie huko kwenye hiyo mipango, hakukuacha uangamie kwenye hiyo mipango ya shetani. Hakukuacha. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuacha uangamie, akakuchagua, akakutoa huko. Hakukutupa. Ingekuwa ni mwanadamu angekutupa. Haleluya. Sikia basi akisema alipookoka mpaka wazazi wakamkataa. Haleluya. Maji wazazi waliokuzaa, umesema tu Yesu ni Bwana, wanakukataa. Haleluya. Lakini Yesu anakuja na ulevi wako na ukahaba wako na ujambazi wako na uganga wako na uchawi wako, anasema mwanangu kuja. Haleluya. Mwanangu kuja. Haleluya. Mwanangu kuja.
Hallelujah.
Kabla uanze kusema amekuacha, hebu fikiria ulipokuwa unalewa, unavuta bangi, wewe ni mwizi, maisha ulikuwa unaishi, familia yenu ni ya kichawi, ni ya uganga, mpaka wakati mwingine uliishi kwa hofu anaweza kukuua, lakini Yesu akakutoa huko, akafanya kuwa mwana wake, mtoto wake, akasema sasa uitwe Mungu. Haleluya.
Hey.
Akasema uitwe Mungu.
Hallelujah.
Mbona usifikirie hiyo mahali alikokutoa kule, akakuchagua huko, akakutoa huko, hakukubali uangamie. Haleluya. Sikukutupa. Haleluya.
Amen.
Akakufanya tena lile jina lake anakupa wewe. Ah, my Lord.
Oh yes.
Haleluya. Anasema siwaiti tena rafiki ila nawaita ndugu zangu. Yaani wewe ni ndugu ya Yesu, wewe ni mdogo wa Yesu. Yesu ni mkubwa, wewe ni mdogo wake. My Lord. Basi.
Glory.
Haleluya. Yaani siku ile utajua tu ya kwamba wewe ni ndugu wa Yesu, wewe ni mdogo wa Yesu, utatembea kifua mbele, hautajali. Hautajali. Ukitaka mapepo ya kutoroke, yakimbie, yapige saluti, tembea na ujasiri ukijua kwamba ukijua Yesu yuko ndani, sio kuamini tu, ukijua yuko ndani.
Hey, hey, hey. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka waganga na wachawi wakutoroke, haleluya, tembea kifua mbele, haleluya, na kujua kwamba Yesu yuko ndani yako, ya kwamba wewe ni Mungu mdogo, haleluya, wewe unafanana na Mungu, haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Ilibidi Yesu, unaona Yesu hii kwenye Zaburi anaisema, alafu anakuja kuambia tena wanafunzi wake ili wajitambue kwamba wao ni Mungu, ni Mungu. Imagine. Sababu kuna mahali ambapo walikuwa hawajielewi. Hata wewe nawe naanza kuwa naongea na wewe na hujielewi. Ungekuwa unanielewa kila kitu ambacho kimecorrupt maisha yako leo kingeondoka kama ungekuwa unanielewa. Haleluya. Unanielewa alafu unaamini. Unasema kuanzia leo natoka hapo, sikai hapo tena. Kwa hiyo shida sikai hapo tena. Kwa hiyo mateso sikai tena hapo. Kwa hiyo magonjwa sikai tena hapo. Kwa hiyo maskini sikai tena hapo. Nimekataa kuanzia leo. Hilo neno ni langu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Glory.
Haleluya.
Glory.
Haleluya.
Glory.
Haleluya.
Glory.
Haleluya.
Glory, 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 glory.
Haleluya. Hebu beba hiyo shida. Haleluya. Beba hiyo shida. Beba hiyo shida. Haleluya. Beba hiyo shida. Beba hiyo shida. Haleluya. Beba hiyo shida. Haleluya. Alafu atakuuliza, wewe shida, wewe shida na Mungu nani mkubwa? Wewe shida na Yesu nani mkubwa? Kumbuka wewe hata kama ni ugonjwa, Yesu alishaniambia alipigwa nipone. Wewe unakaje kwangu? Kabla ukae kwangu, nenda ukae kwa Yesu. Basi.
Hallelujah.
Lazima wakati mwingine tufanye mjadala na Mungu. Kaa hapa baba, dadi, my daddy, kaa hapa. Kwa nini wewe mgonjwa na unasema ulipigwa ili nipone? Haleluya.
Amina.
Lazima mjadiliane, mfanye meeting na yeye. Ulisema kwamba ulipigwa nipone, umepigwa nipone, sio ulipigwa. Umepigwa nipone. Why leo ni mgonjwa? Kwa hiyo mimi ni maskini. Mbona sina kazi? Mbona sina biashara? Na pale kitabu cha Mwanzo una ile 1:28 tunasema kwamba ukatubarikia. My God, my God. Hizo baraka ziko wapi? Ndio, hata kama ziliondoka wakati ambao nilifanya dhambi, kama Adam ndio, lakini nimeshakuja kwako Yesu. Umeniokoa. Mimi ni mtoto wako. Hizo baraka ni haki yangu, afya ni haki yangu, mali ni haki yangu, utajiri ni haki yangu, kazi ni haki yangu, kufanikiwa ni Nimeokoka mimi eti Yesu. Si unajua nimeokoka? Sijaiba sukari. Labda kama umeiba sukari. Pia mtoto ambaye ameiba sukari hawezi rudi kwa babake kwa ujasiri. Hawezi rudi. Haleluya.
Amen.
Hivi unanielewa hapo? Unajua mtoto kama ameiba sukari hawezi enda kwa babake kwa ujasiri amwambie nadai hii. Angalia Hezekia. Hezekia ile 38 sio? Anatoa ripoti kwamba wewe tengeneza mambo ya nyumba yako, anza kugawa urithi. Unamjua mtoto wa kwanza na wa pili na wa nne wapatie urithi. Unaondoka leo. Ujumbe umekuja. Haleluya. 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 Ujumbe umekuja. Hezekia unaondoka. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Gawa urithi, gawa mali. Usije ukaacha watoto wakipiga. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata watoto wakipiga, usije ukaacha watoto wakipiga. Gawa urithi. Hezekia akasema hapana. Hii hapana. Akakumbuka. Mimi ibada nilienda vizuri. Kama nilitoa nilitoa vizuri. Mimi hata tairi sijaiba. Haleluya.
Haleluya.
Yesu ni mtamu. Yesu ni mtamu. Ukimjua ni mtamu. Haleluya. Sasa umeiba sukari unakuja kwa baba eti, "Daddy, nataka ufanye ABC." Hata ile mtoto wako akiiba sukari, amefukuzwa kalamu shuleni, utamnunulia kalamu? Daftari utamnunulia? Pastor, niwaombee mbele ya Mungu. Mmeboeka. That's true. Ezekiel akigeukia ukutani, anambia Baba, kumbuka, haleluya. Kumbuka vile nilifanya. Kumbuka sikuenda kinyume. Kumbuka sikwenda kunyonga. Kumbuka sikwenda kulia. Kumbuka nilikuwa straight na wewe. Haleluya. Na Baba kumbuka. Haleluya. Na uzuri mmoja, Ngai, Mungu huyu ana rekodi mbinguni.
Kumbuka nilivunja vunja ile nyoka ya shaba wana wa Israeli walikuwa wanaiabudu.
Ana
Kumbuka, haleluya, nikawaondoa kwenye ibada za sanamu.
Kumbuka. Kumbuka.
Kumbuka, haleluya.
Kumbuka. Kumbuka, kumbuka, kumbuka. Lazima una kitu cha kukumbusha unakwenda na hoja anasema leteni hoja zenye nguvu. Hapo na hiyo hoja lazima uangalie sasa wewe na Mungu umefanyaje?
Mara ba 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 ba.
Wewe na Mungu umefanyaje? Hezekia akageukia nini ukuta? Anasema wewe, wewe Isaya hata uelewi wewe. Wewe uelewi, wewe uelewi sasa, wewe Isaya wewe uelewi wewe. Nenda yako. Nenda huko. Opaki Yesu.
Amen.
Opaki Yesu. Gani?
Opaki Yesu ahinya. Opaki Ruoth.
Naifurahia injili my friend, naifurahia injili. Injili ni tamu.
Haleluya.
Ukijua injili ni tamu. Sasa sikia kwa huko ndani. Huko ndani wacha niachie kina Devi. Twende kule nje basi. Ngabiri kule nje watu hawajahubiriwa injili. Wacha kina Devi huko. Na kina Elia wakae huko. Nenda kule nje sasa. Asikia tena huko ndani. Nikia watu ujumbe. Isaya akageuka. Kumbe Isaya unajua alikuwa na akili kubwa sana. Kumbe Isaya anajua kwamba mbinguni kunakuwa na record. Nenda soma Ufunuo. Kuna kitabu cha matendo na cha utakatifu. Akamwambia Mungu, nenda kwenye kile kitabu, angalia jina langu pale. Kama kuna mahali nienda kinyume, ndio niambie niondoke nigawe urithi, lakini sijakubali. Haleluya. Nimekataa. Nimekataa kuondoka mapema. Ndio Mungu, nenda angalia kwa kile kitabu. Mungu akageuka, akaangalia kile. Isaya hapa alienda, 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 Hezekia hapa alienda, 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 hakuna mahali alienda kinyume, akageuka. Wewe Isaya, wewe rudi mara moja. Umefanya mistake. Kuna mistake mahali. Rudi mara moja ukamwambie nimemuongezea miaka mingine ngapi? 15 bakshishi. Hebu muulize jirani yako na kitu cha kumkumbusha Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikasema problem moja yetu si wa Kristo au yule mtoto wako Bishop, kama ameiba sukari nyumbani, hana ujasiri wa kuja na kusema baba, nataka ABCD, nataka kalamu, nataka daftari, nataka unipeleke shule fulani, ile ndio nimeipenda. Hana ujasiri. Na sisi je, tuna ujasiri kama Hezekia? Ndiyo, Mungu anakuwazia mazuri. Haleluya. Anakuwazia mema. Lakini wewe umekubali kuwa sehemu ya kupokea hayo mema ambayo Mungu anataka kukupatia. Kama hujakubali.
Ya shida, yani unajua mpaka unakuwa sababu ya Mungu wako kudharauliwa. Bwana asifiwe. Unapotembea ukiombaomba na umeokoka, ukikopakopa na umeokoka, kumbuka Mungu wako anadharauliwa. Hali yake alishasema kwamba hautakopa, utakopesha. Ni hali yake. Na huyu mtu ambaye hatakopa atakopesha ni mtu wa nyumbani. Yule ambaye maisha yake na Mungu yako mzima, lakini ahadi ya Mungu lazima itimie. Kama hutakuwa chini utakuwa juu. Ni ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini inatimia kwa nani? Maana Hezekia ana ujasiri. Kama mimi Bwana sitakufa. Nimekataa sitakufa. Wewe kumbuka nilivyokutumikia. Kumbuka nilivyofanya. Lakini leo hii watoto wengi wa Mungu tumeshindwa. Hatuna ujasiri wa kwenda. Yaani wakati mwingi tuna wakati mwingi wa kulia na kulalamika na kumuuliza Mungu maswali, kwa nini hujafanya? Kwa nini hujafanya? Kabla umuulize Mungu kwa nini hujafanya, wewe umefanya. Wewe umefanya. Maana protocol ya Mungu lazima ufanye na yeye afanye. Sema ukitafuta kwa bidii. Napenda wale wanipendao. Natafuta kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko wapi? Utajiri na heshima ziko kwake. Unazipataje? Lazima kuna process. Lazima uchukue bidii, ufanye bidii. Bila Mungu unafanya, yani unaposikia vibaya, yani umechelewa kwenda kazini, kwenye biashara, kwenye kufanya mambo yako. Hebu hata unapojikuta labda haujafanya vizuri Mungu anavyotaka, usikie vibaya. Bwana asifiwe. Haleluya. Unapojikuta katika maisha ya kawaida haya umeongezeka, lakini katika mambo ya kimungu umepungua, uwe na sababu ya kumwambia Mungu, naomba unisaidie. Bwana asifiwe. Yaani kwa Mungu ongezeke, Kwa Mungu ongezeke. Yaani utamani kuongezeka kwa Mungu, maana ukiongezeka kwa Mungu hata katika maisha yako utaongezeka. Bwana asifiwe. Lakini ukiongezeka katika maisha ya kidunia, hali ya kidunia ikiongezeka, Mungu akipungua kwako, ina maana kuna wakati ambapo utakuwa chini. Haleluya. Kuna wakati utakuwa chini, hautaendelea kuwa juu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amina.
Na mtu ananielewa? Na mtu ananielewa?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Najua wakati mwingine tunaweza tukalalamika sana kwa Mungu. Mbona Mungu umetusahau, mbona Mungu umetuacha? Lakini Mungu akiangalia anashangaa, why? Mimi ndio nimemwacha ama yeye ameniacha? Haleluya. Nasema, unajua pastor, mimi nimekushangaa ni saa ngapi umeingia hapa? Umetoka Githurai umefika hapa saa ngapi? Lakini unajua kwamba ibada inaanza saa 2, inaanza saa 3. Ni makubaliano mmeweka. Lakini mnakuja saa ngapi? Hapo unabaki kumuuliza Mungu. Kwanza umeshapishana na Mungu tayari. Maana zile saa umeshapishana na masaa ya Mungu. Umeshapishana na masaa ya Mungu, unataka afanye nini? Hapo unaanza kulalamika, ye Mungu mwenyewe, huyu mtu analalamika nini? Bwana. Wakati nilikuja sikumpata. Niliowapata ndio amebarikiwa. Amebarikiwa. Unajua hakuna kitu kizuri kama ile kuwa mwaminifu kwa Mungu. Haleluya. Sema unipende kwa moyo wote, kwa nguvu zote, kwa akili zote na kwa roho yote. Akili, nguvu, moyo, roho. Yaani maisha yako yote chukua. Haleluya. Bwana asifiwe. Maisha chukua. Sababu ukishampa maisha yako yote sasa, yeye ndiye atakuwa, yeye ndiye sasa atafanya kile ambacho unahitaji kwenye maisha yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Ndio maana nasema kwamba mbona Unasema nimekuacha. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema, mbona unasema e Yakobo, mbona unanena e Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Je, wewe hukujua, hukusikia yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na nguvu na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataangamia, wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Isaya 52. Haleluya. Masaa mengine kimbiza. Isaya 52 52 ule mstari wa 3 inasema hivi: maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bure bila fedha. Maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko, bali hali ya ugeni, na Mwashuri akawaonea bila sababu. Bali sasa nafanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure, hao wanaowatawala wanapiga yowe, asema Bwana, na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu. Sikia hapa, maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure. Yaani maisha unayoishi sio yale ambayo Mungu alitaka uishi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mahali ambapo shetani amechukua nafasi kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Unatumika mahali ambapo usingetumika. Haleluya. Sema mliuzwa bure. Haleluya. Yaani maisha sio yako. Wewe ni mtoto wa Mungu, ni mali ya Mungu. Kuna vitu ambavyo ulipolala umekamatwa mateka. Haleluya. Umekamatwa mateka. Unaishi maisha ambayo sio yako, maisha ya hasara ambayo hayana faida, hayana mwelekeo. Bwana asifiwe. Na Bwana anasema nitakaa mpaka lini? Ndio anakuuliza leo. Ameona utumwa wako, ameona mateso yako, ameona vile ambavyo umeonewa, vile ambavyo umelia. Haleluya. Nisema hata nyamaza tena. Haleluya. Hata nyamaza tena. Anataka kuja kwako. Je, moyo wako uko tayari? Bwana asifiwe. Moyo wako uko tayari? Sema, maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bure bila fedha. Maana Bwana Mungu hivi, Bwana asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati ulikuwa vizuri na Mungu kabisa, fanya ibada vizuri na Mungu kabisa, ulikuwa mtu wa maombi kabisa, uliishi maisha matakatifu. Lakini angalia, shetani alikuvamia, ukajikuta umeshatoka kwenye mpango wa Mungu, ukarudi kule Misri. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Ukarudi kule Misri kwenye hali ya utumwa ya mateso, maana mambo yameharibika. Haleluya. Ulipokuwa vizuri na Mungu, Mungu alikufanikisha njia zako. Haleluya.
Amen.
Alikufanikisha njia zako, lakini ulipogeuka alikuacha. Haleluya. Umeteseka, umelia, mambo sio mazuri, hayako sawa, lakini Mungu ni Mungu wa pili. Haleluya. Haleluya. Mungu ni Mungu wa pili, anakuja tena. Ameona mateso yako. Haleluya. Ameona vile unahangaika, vile unavyolia, akutoe kwenye ile shida, kwenye ile tatizo, akufanye upya tena. Anasema nitanyamaza mpaka lini? Haleluya. Ujue vile anavyokupenda. Mpendo wa Mungu wetu ni wa rehema. Mungu wetu ana upendo, Mungu wetu anakujali. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu wetu anakupenda kuliko vile unavyojipenda. Haleluya. Psalms 121 na kumaliza. Haleluya.
Amen.
Psalms 121. Haleluya.
Amen.
Leo amua, mwambie Yesu, hapana, imetosha. Haleluya. Imetosha. Enough is enough. 21 kuanzia 1. Nasema, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye.
Usingizi. Yeye ndiye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Haleluya. Yaani hautapigwa tena na adui. Adui hatapata tena uwezo ndani ya maisha yako. Yeye atakulinda sasa na hata milele. Haleluya. Hata sinzia wala hatalala. Ujue ni wa dhamana sana mbele za Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe ni wa dhamana. Mungu kinachotaka kwako nini? Ni uaminifu tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni kujitoa kwake tu. Njoo. Haleluya. Naenda kumaliza, naenda haraka mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yohana, John chapter 10. Haleluya.
Amen.
Verse 10. Haleluya.
Amen.
Nasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima tena kisha wawe na tele. Haleluya. Mwizi anakuja kuiba wapi? Kilicho kizuri. Haleluya. Kana kuna mtu ameibiwa mahali. Haleluya. Hiyo ndio kazi ya mwizi. Alikuja kuiba na kuharibu na kuchinja na kuua. Haleluya. Lakini Yesu yupo. Haleluya. Hata kama umeibiwa, umeonewa. Haleluya. Umeishi katika nchi ya hayo mateso na mahangaiko, Yesu yuko. Sema yeye alikuja ili tuwe na uzima tena, tena tuwe na tele. Haleluya. Hata kama umeibiwa, Yesu alishakuja. Haleluya. Hata kama kuna mahali umeingia, kuna mambo ambayo haya yanafanyika sio mazuri kwenye maisha yako. Haleluya. Mambo sio sawa. Adui amepata nafasi, amefanya maisha yako yawe magumu. Umekosa amani, umekosa furaha. Haleluya. Yesu alikuja. Ndio ukiwa na uzima utakuwa na furaha. Haleluya. Kuja wawe na uzima tena wawe na tele. Haleluya. Mwenye uzima ana amani, ana furaha. Ni mtu ambaye anatembea katika maisha ya ushindi. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo mpendwa, Yesu anakuona ukiwa dhamana sana mbele zake. Yesu ana mpango mzuri sana juu ya maisha yako. Taka tuendelee kumwamini na kumpenda na kumtumikia ili aweze kuwa sehemu ya maisha yako. Anakutaka wewe. Kwa nini umeokoka? Kwa nini unaishi? Bwana asifiwe. Kwa nini umeokoka? Kwa nini unaishi? Haukuokoka uendelee kuonewa na kuteseka. Kuna maisha ambayo kama Mkristo umeokoka hufai kuyaishi. Sehemu ya maisha hayafai kuwa sehemu ya maisha yako. Haleluya. Natakiwa unapotembea, unapoishi, Mungu aonekane ndani yako. Wakati ambapo unaishi maisha ya ushindi. Haleluya. Hata unaishi maisha yamebarikiwa. Unaishi ukiwa na amani na furaha. Yesu anapenda hiyo, maana itajulikanaje ya kwamba una Mungu ndani yako? Itajulikanaje? Bwana asifiwe. Haleluya. Kama sio zile kazi ambazo amefanya kwenye maisha yako. Kutoka kwenye utumwa, kuonewa na magonjwa, kuonewa na umaskini, kuonewa na yani mateso ya kila aina, kuvamiwa labda ni nguvu za giza, labda ni mapepo, labda ni majini. Hiyo sio mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Sio sehemu ya maisha ya mtu ambaye ameokoka. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Maisha ya mtu ambaye ameokoka ni maisha ya ushindi. Ni maisha ambayo yanamtukuza Mungu. Ndio maana kila wakati lazima uwe na ushuhuda. Kwa nini umeokoka? Kwa nini umeokoka? Nini ambacho kilisababisha uokoke? Nini Yesu amefanya kwenye maisha yako? Lazima uwe na ushuhuda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, usijali umechukua muda gani tatizo ndio maana.
Yesu yuko. Haleluya. Yeye ambaye anafanya isiwezekana yawezekana. Tumpe Yesu makofi